Fanya Kibu. Kitu ambacho kimemfanya Kennedy Musonda anakuja kuvamiwa na Kibu kutokea nyuma. Sio rahisi kuona mtu ambaye anatokea nyuma. Kwa wakati Kennedy anajua lile eneo ni free zone kwake, anasubiri mpira umfikie ili aupige kichwa. Kibu Dennis kaja kuuataki kwa mbele ule mpira. Na ndio maana Kennedy kaonekana kama vile yeye karuka kichwa cha Kimasai, yani kasimama pale pale ka stand still afu anaruka kichwa afu mtu kaja kupiga kwa mbele yake. Kwa hiyo mimi binafsi makosa siwezi kuyaweka kwa Kennedy. Japo Kennedy naye alipaswa kuattack mpira na sio kuusubiri pale alipo. Lakini yule aliyekuwa na mark Kibu ndo kaenda kumpa, tunasema kamuuzia paka Musonda.
We, unataka tuanzie wapi sasa kuchambua hapo?
Hans, sisi tumeshaanza kama wewe ulikuwa bado, sisi tumeshaanza.
Nipe linki. Nipe linki sasa.
Tume dakika 45 za kwanza mizani ili balance 1-1 hadi tunaenda mapumziko.
Yeah. Moja moja. Yeah.
Kipindi cha pili Simba walipotea wapi?
Okay. Itabidi watu kuja kupata concept ya kipindi cha pili Simba walipotea wapi, itabidi nianze na kipindi cha kwanza. Makocha wote wawili walianza na mfumo mama ambao wamekuwa wanatumia mara kwa mara 4-2-3-1. Kwa upande wa Gamondi ilikuwa ni 4-2-3-1. Kwa maana gani? Alikuwa na namba 6 wawili, Muda na Aucho wakiwa wamesimama mbele ya walinzi wanne, lakini pia mbele yao kulikuwa kuna namba 10 watatu. Wote tunawajua, Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Max Nzengeli. And then akaanza Kennedy Musonda kama namba 9. Kipindi cha kwanza mwalimu wa Yanga alikuwa anawataka wale namba 10 wa rotate kama kawaida yao, kwamba wanakwenda kushoto wanakwenda kulia. Na to be honest, kipindi cha kwanza best player katika zile dakika 45 uwanjani alikuwa ni Pacome Zouzoua, kwa sababu kila kitu alikuwa anakifanya on point. Unajua, ukiwatazama Simba wao walikuwa na 4-2-3-1 wakiwa wanashambulia, lakini wakipoteza mpira wanakaa kwenye 4-4-2 compact, wanafungamana kweli kweli. Utamuona Chama anabaki na Jean Baleke kutengeneza mstari wa kwanza, and then Saido Ntibazonkiza anashuka chini kuungana na Sadio Kanouté, lakini pia anakuwa na Ngoma na Kibu Dennis wanatengeneza mstari wa pili, and then nyuma yao kabisa kuna mstari wa mabeki wanne, wanakuwa compact. Na Gamondi alihitaji kuwafungua kwa namna moja ama nyingine. Alikuwa anahitaji wachezaji wake viungo wawili, Muda na Khalid Aucho kuweza kupiga diagonal, na maanisha zile pasi za kwenda pembeni. Wakipiga diagonal unakuta Pacome Zouzoua na Stephen Aziz Ki wanafanya decoy movements, wanakwenda pembeni. Wakienda pembeni ina maana wanawafyonza mafullback wawili wa Simba. Utakuta Zimbwe anaingia ndani kumfuata Pacome, and then utakuta Kapombe naye anaingia ndani kumfuata Aziz Ki. Pembeni kunakuwa kuna nafasi ya kina Lomalisa na kwa Siotola yao kuweza kupiga cross. Tazama goli la kwanza linatengenezwa upande wa kulia. Imepigwa pass and then Pacome akadrive kwenda upande wa kulia. Amekwenda kulia, Zimbwe akamfuata. Wakati anarudi mpira akaweka kwa Yao, Zimbwe akabaki kati. Hajui afanye nini, hajui amfuate Pacome, hajui amfuate kwa Siotola Yao ambaye anakwenda kupiga cross, and then cross ikapigwa kwenye box. What a header that was. Katikati ya masenta baki wawili ambao ni warefu kuliko Kennedy Musonda. Una Chemaloni, una Inonga, and then ameruka katikati yao akafunga goli. Brilliant. Baada ya hapo Simba wanakuwa compact kweli kweli, wanaheshimu Yanga, hawataki kupishana nao mpaka dakika 45 za kwanza zinamalizika, walikuwa 1-1. Kipindi cha pili unajua nini? Ni kama wachezaji washauzoea mchezo, tayari wamechemka wote pande zote mbili. Robertinho anaamini kwenye samba, unajua pasi nyingi sana zipigwe. Gamondi, Joga Bonito, pasi nyingi sana zipigwe, watu wafunge magoli. So Robertinho akatoka kwenye kuwa compactness, akawaambia wachezaji wangu funguka, pishana na Yanga. Kwa bahati mbaya zaidi Kibu Dennis akatoka, mchezaji ambaye ana energy, alikuwa ana offer energy ya kupress pale timu ambapo inapoteza mpira, na alikuwa ana offer energy ya counter attack pale ambapo Simba alikuwa anaiba mpira kupiga counter attack.
Ndio.
We all know kipindi cha pili Yanga ambacho huwa wanafanya, huwa wanaongeza intensity ya mchezo, and then huwa kila kitu wanakifanya kwa usahihi na kwa uharaka zaidi. Ndicho kitu ambacho kimetokea. Kipindi cha pili wanabaki kwenye mfumo ule ule wa 4-2-3-1, lakini mwalimu anawaambia Max Nzengeli na Pacome Zouzoua waishi pembeni zaidi kuliko kuwa wana rotate, waishi pembeni, wao wanakumbatia mstari, and then Aziz Ki anabaki kwenye shimo kwenye zone 14 kwa ajili ya kupiga penetration pass, and then Yanga wanaanza kupeleka mpira kwa kasi, wanapita kwenye midfield. Azizi alikuwa anafanya kitu ambacho anajisikia. Max hakuwa na kipindi cha kwanza bora, lakini kipindi cha pili ni aliclick baada ya kupata goli. Anafanya movement kutokea upande wa kushoto, what a pass kutoka kwa Stephen Aziz Ki. That pass unaita la pausa pass, pass mpoozo, Whited pass ambayo ilipigwa njiani and then Max akaenda kukutana nayo anafunga goli. Goli la pili ni kama lilikuwa limewaua Simba. Kwa bahati nzuri au mbaya wanafungwa goli la tatu. Wachezaji wa Simba wana panic, unaona Zimbwe ananyua mikono, haelewi kinachotokea. Tayari kichwani hawana tena confidence ya kurudi mchezoni. Yanga wanaanza kurotate pale, wanapiga pasi, wanapiga pasi, magoli yameingia. Angeweza kufika hata 7. So kosa kubwa ambalo yangeweza kufika 7.
Yangeweza kufika?
Kuna nafasi moja nadhani Aziz Ki alimwekea Pacome Zouzoua. Pacome ilikuwa ni kutafuta on target tu, akapaisha ule mpira. And then kuna nafasi nyingine Max naye alipoteza. Yes, haikuwa ni clear chance, ilikuwa ni half chance, lakini should have done better, hakuweza kuitumia. So yangeweza kufika hata magoli 7. Mistake kubwa aliyoifanya kocha wa Simba ni kuamua kupishana na Yanga kipindi cha pili. Ndiyo mistake kubwa, kwa sababu ukipishana na Yanga make sure una quality ya kutosha kwenye midfield. This season timu zote ambazo zimecheza na Yanga ni Azam tu ambaye amepishana na Yanga. Hii game ambayo Yanga walishinda 3-2. Lakini hata mechi za kimataifa hata na El Merreikh walimheshimu Yanga kwa sababu Yanga wana midfield kali sana, na ile midfield ina kila aina ya quality. Yaani unakuta Khalid Aucho ambaye ni controller anaweza kucontrol mchezo, una Muda ambaye yeye anaweza kucover eneo kubwa sana kuintercept, and then una wale namba 10 watatu wenye sifa tofauti. Una Max ambaye ana speed up mchezo, muda wote anaongeza speed kwenye mchezo kama mchezo umepooza. And then una huyo holding ambaye ni Pacome, anaweza kuishi na mpira ili uje kuchukua mali inabidi mje watatu. And then wakija watatu kuna nafasi ambayo umeiacha wachezaji wengine wa Yanga kuitumia. And then una Aziz Ki ambaye yeye ni creator zaidi, anawaza kucreate nafasi kwa wengine na kufunga magoli. So unaweza ukatazama wale viungo watano wa Yanga wana kila aina ya quality, ni ngumu sana kuweza kupishana nao. Kwa hiyo alichokifanya kocha Robertinho, kosa kubwa ni kupishana na Yanga. Quality ya Yanga nadhani ndio imeweza kuamua mchezo wa leo.
Kuamua mchezo wa leo.
Yeah, very sure. Yeah.
Tunaungana hapa na Anwar Binde. Anwar Binde, umezitazama dakika 90 za mchezo wa leo. Ilikuwa ni surprise kumuona Aishi Manula akisimama katika milingoti mitatu kwa leo. Yalikuwa ni maamuzi sahihi ya Robertinho, kwa sababu ukijaribu kuangalia kwa mbali kuna baadhi ya mipira ambayo nilikuwa namuona kama Aishi aliamua kuitoa nje tu, ni kama vile fitness yake haiko sawa bado. Yalikuwa maamuzi sahihi?
Ni vile baada ya kupokea kipigo kikubwa cha goli 5, inawezekana tukaona sio maamuzi sahihi, lakini matokeo yangekuwa tofauti na hivi, labda tungesifia kwamba walifanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo inawezekana kwenye training alionyesha performance, tumesikia akicheza mechi ya kirafiki. Kwa hiyo wao ambao wana bench na wanakaa wanafanya analysis na kuona kipa gani ambaye aanze, ilikuwa kwao ni sahihi, lakini haijalipa vile inavyotakiwa. Kuna uzito walikuwa nao Manula, kuna confidence imepungua, match fitness unaona hana, pressure kubwa, kuna sometimes unaona kabisa ile rhythm ya kucheza na wenzake ilikuwa imepotea, anapiga pasi, sometimes anatoa mipira nje ili kupunguza pressure. Lakini nadhani tofauti na matokeo vyovyote ambavyo ingekuwa, mimi hakuna ambaye alitarajia leo kumuona Manula kiukweli. Hata katika tathmini zetu hapa tu Manula alikuwa nje
Sijui, kila mmoja atatuambia pengine kwa mtazamo wake.
kwa sababu ya ukubwa wa huu mchezo. Lakini baada ya matokeo inaonekana si maamuzi sahihi. Lakini matokeo yangekuwa tofauti, tungemsifia Robertinho hapa na benchi lake la ufundi kama angeshinda mechi na Manula ametoka majeruhi na amecheza.
Amecheza.
Yes.
Okay.
Unajua, najaribu kumuelewa Robertinho, alitaka kutumia kila mchezaji wake ambaye anaona ni mzuri kwenye mchezo husika. Katumia silaha zake zote anazozijua yeye, na you need all your best players kwenye mchezo mkubwa kama huu, na ndio maana akacheza karata ya Aishi Manula. Juzi Ijumaa wakati tunazungumza hapa nilisema kwa nini nisingetamani kumtumia Aishi Manula kwenye mchezo kama huu hata kama angekuwa ni mzima. Sasa hapa yanazaliwa maswali ya kwa nini Aishi kacheza kwenye mchezo wa leo. Si kama Aishi kacheza vibaya. Umenielewa? Hamna goli ambalo unaweza ukamnyoshea kidole Aishi kama hili goli la Aishi. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Lakini pia hakuwa na mchezo mzuri vile vile. Si kama unanielewa, naeleweka nikisema hivi.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba mipira mingi iliyoelekezwa kwenye lango lake kaikuta nyuma ya wavu. Umeelewa? Ehe, ni ngumu kusema ulikuwa na game nzuri wakati umeconcede goli 5. Ni ngumu sana. Yaani nini kitakuashiria au nini kitafanya watu wakuelewe kama ulikuwa na mchezo mzuri na umeruhusu goli 5? Kwa hiyo sio kama kacheza vibaya, lakini hakuwa na mchezo mzuri pia.
Kwa hiyo sasa hapa ndo pale watu wataanza kuhoji kwa nini kacheza, kwa nini asingecheza yule, ukizingatia Ali Salim aishacheza mechi mbili za dabi tayari, kashacheza mechi kubwa za Wydad, kashacheza mechi mbili hizo za Simba na Yanga.
Ndio. Na fitness yake haina mashaka kwa sababu amekuwa akicheza.
Yes. Kaishacheza mechi za AFL mechi mbili na Al Ahly, kwa nini mechi ya leo wasingempa yeye? Na pengine Aishi naye atakuwa anajiuliza kwa nini, yani labda alikuwa anatamani asingerudi kwenye mchezo wa leo. Unarudi kutoka kwenye injury afu unakutana na tano. Hiyo katika some stage ina demoralize, yani inakupa mashaka we mwenyewe. Na hamna kitu kibaya kama kipigo cha leo kikawaingia Simba kisaikolojia. Kikiwaingia Simba kisaikolojia, ubingwa ndio unapotelea hapa. Kwa sababu michezo inayofuata ana Azam mbele yake hapo.
Pana Namungo pia na Mashujaa.
Yani ana Namungo, ana Azam mbele yake.
Yeah.
Umeona? Alafu hapo hapo katikati ana michezo ya klabu bingwa. Umeelewa? Tayari tunakuja kwenye zile fixture ngumu zinaingia. Kwa hiyo ukiruhusu kisaikolojia mchezo wa leo ukakutocha, fanya Kibu.